Naitwa Nitiza Malaki, ni afisa rasilimali watu mwandamizi, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Naibu wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Stella Manyanya amejifunza kitu cha tofauti sana katika maonyesho ya mwaka huu, hasa hasa kwa wabunifu na watafiti wa dawa asilia. Kitu alichojifunza ni kwamba hapo mwanzo watafiti hao walikuwa wanaleta mizizi, majani, wanaweka mezani, alafu wanasema mzizi huu ukiutafuna au ukiuchanganya na maji, ukiuchemsha unakusaidia. Lakini safari hii wamejitahidi, wameweza kupaki zile dawa vizuri, wakaandika maelekezo vizuri na hata kupata vibali kwa ajili ya kuwauzia watu mbalimbali wanaohitaji. Dawa hizi za asilia ni kwa ajili ya virutubisho vya mwili au supplements, lakini pamoja na dawa zinazokutibu. Kwa mfano, watu ambao ni anemic wenye matatizo ya sickle cell, watu ambao wana shida ya sukari, watu ambao wana shida mbalimbali za kiafya.
Kwa jina naitwa Josephine Sepeku, natokea Teknohama Business Incubator. Ni atamizi ambayo iko chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia. TTDI tunajihusisha na masuala ya innovation kwenye upande wa TEHAMA. Moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya kwa sasa ni mradi wa TADIE ambao uko chini ya ufadhili wa ubalozi wa Denmark. Mradi huu wa TADIE umetengenezwa kwa madhumuni ya kuwasaidia wajasiriamali na wafanyabiashara vijana kuanzia umri wa miaka 18 mpaka miaka 35. Ili kukamilisha mradi huo, tumefungua application inayoitwa Basic. Application hii inapatikana kwenye Play Store ama ukiingia online utaweza kuingia ndani, unajisajili kupitia namba yako ya simu, na ukishamaliza kujisajili unaweza kuanza kujifunza mambo ya biashara. Mfumo huu una modules 8. Ukimaliza kusoma modules 8, mtu anaruhusiwa kuingia katika shindano la wazo bora la kibiashara. Katika shindano hilo la wazo bora la kibiashara ambalo kama linaweza kusaidia kitu katika jamii, lakini pia katika mambo ya ubunifu, atapewa ufadhili wa hela kutokana na kiasi alichoomba, lakini pia atapata msaada, kwa mfano mtu wa kumsimamia na kummenta kuanzia pale alipokabidhiwa mpaka atakapofika, jinsi gani ya kufanya biashara yake ili iweze kukamilika na kupewa miongozo mbalimbali. Kuanzia mradi umeanza, tumepata watumizi ama watu walio download zaidi ya 75,000, walioweza kukamilisha ni karibia 10,000 na kitu. Na pia mwezi uliopita tulipata application zaidi ya 800 kutoka mikoa mbalimbali kama Mbeya, Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Katika hao tuliweza kupata washindi zaidi ya 13 ambao wameshakabidhiwa pesa zao na sasa hivi wapo katika uangalizi ili kuweza kusaidia zile pesa wazitumie inavyopaswa, lakini pia kukuza biashara zao. Mfano bora, tuna dada ambaye ni mdogo wa miaka 18, amemaliza 2 Form 6 juzi na ameweza kupata ushindi wa milioni 15 katika idea yake ama ubunifu wake wa kuangalia jinsi gani unaweza kutumia mfumo wa maktaba ili kusaidia wanafunzi walioko mashuleni. Sisi kama DTBI na partners ambao tunafanya katika mradi huu tunashauri vijana waweze kujiunga ili kutumia fursa hii katika kukamilisha ndoto zao, lakini pia kusaidia jamii kwa ujumla. Karibuni sana, msisahau kudownload. Kwa hivi sasa tumefungua window ya pili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 15. Watakaokamilisha kusoma tunawashauri waweze kuapply kuingia katika shindano, kwa sababu tutatoa fedha nyingine kwa watakaoshinda kuanzia hii tarehe 15. Karibuni sana.